Ya kimkoa ni mpya kabisa. Atakuwa na mipango mikakati mingi sana ambayo ameipanga kwa ajili ya mkoa wetu, tukizungumzia afya, elimu, miundombinu. Nikisema miundombinu, barabara, maji na umeme, lakini vile vile kilimo. Lakini kubwa zaidi ni swala zima linaloendelea hivi sasa kote nchini kuhusiana na sensa. Lakini unajua mkoa wetu unahusika katika swala zima la kilimo, eh? Na sasa hivi tunaenda na ruzuku za mbolea, lakini pia usajili wa wakulima.
Kabisa.
Yote hayo mkuu wa mkoa yupo hapa ndani kwa ajili ya kuweza kutuzungumza, lakini kuzungumza na sisi na wewe mwananchi uweze kujua kile ambacho wamepanga kuenda kufanya kwa ajili ya mkoa wetu. Tunaamini yeye anafanya, lakini hafanyi peke yake, ana watendaji wake ambao wanafanya hizi kazi kwa ujumla. Tutakupa nafasi wewe msikilizaji kupitia 0748700701 moja kwa moja. Hapo baadaye tutaruhusu simu kutoka kwako, kama utakuwa na maswali, ushauri ama chochote kile ambacho atakuwa amekizungumza hapa katika kipindi, basi wewe mwananchi utapata moja kwa moja fursa ya kuongea na mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambaye yupo hapa ndani.
Karibisha kwenye studio yenu.
Asante.
Najua mnafanya kazi kubwa ya kuelimisha jamii, sio tu ya wananchi wa Ruvuma, lakini wa Tanzania kwa ujumla, kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo ya kijamii, elimu, kilimo, sensa. Na ukizingatia sasa hivi jambo lililoko mtaani ni sensa ya watu na makazi.
Ndiyo.
Mimi naitwa Kanali Rabani Elias Thomas, ambaye kwa sasa ndo mkuu wa mkoa wa Ruvuma, lakini nimeambatana na mratibu wa sensa ya watu na makazi. Tumekuja kwa ajili ya kuzungumzia sensa kidogo, lakini kwa sababu nimefika hapa, niko tayari kwa kupokea maswali, maoni, ushauri wowote ule ambao una lengo la kuboresha sensa, lakini vile vile kwa ajili ya maendeleo mapana ya mkoa wetu wa Ruvuma.
Ndiyo. Karibu sana mkuu.
Asante.
Ndiyo. Tukianza na swala la sensa ambalo umeligusia hivi sasa, hali ya sensa kimkoa ikoje katika ripoti ambazo zinaendelea kutolewa? Tunaamini siku ya jana tumeanza sensa nchi nzima, lakini kwa mkoa wetu hali ikoje?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa taarifa tulizonazo. Sehemu zote wananchi wamejitokeza kwa wingi. Wale ambao walipata fursa kuhesabiwa jana walihesabiwa, lakini kwa sababu zoezi la sensa ni zoezi la siku 6 ambalo limeanza jana, litakwenda mpaka tarehe 28. Kwa hiyo kila mwananchi ambaye jana kupata fursa kuhesabiwa ndani ya hizi siku 6 atahesabiwa. Taarifa nilizonazo kutoka kwenye wilaya zote, mwitikio ni mzuri na ushahidi, wananchi wengi wanabidi wanapiga simu na wengine wanauliza hatujahesabiwa, na ndio maana nimekuja kuambia wasiwe na shaka, kila mwananchi atapitiwa na atahesabiwa. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri.
Asante sana mkuu. Tumeona katika mikoa mingine baadhi ya makarani kuibiwa vifaa vya sensa na wengine hata kujitoa uhai. Hali ikoje kwa mkoa wetu?
Kwa mkoa wetu mpaka sasa hivi hatujapata changamoto ya namna hiyo ya mtu kujiua au kuibiwa vifaa. Kwa mpaka sasa hivi tunashukuru, zoezi linaendelea vizuri, makarani wetu wanaendelea kufanya kazi vizuri.
Pamoja na hilo mkuu, tuna taarifa katika baadhi ya maeneo nje ya mkoa wa Ruvuma kuwa baadhi ya watu wamekuwa wabishi kidogo kushiriki katika swala hili, kwa maana sina hakika ya kwamba uelewa ulikuwa hivyo, lakini nitaka kufahamu kwa mkoa wa Ruvuma pengine kiwango kimefikia vipi cha uelimishaji hadi wakati zoezi lenyewe linaendelea hivi sasa.
Kwa upande wa kwetu sisi viongozi wote kwanza tulitengeneza timu ya mashirikiano kuanzia kwenye vitongoji, vijiji, kata, tarafa zetu zote kujumuisha na chama. Lakini mimi kwa nafasi yangu nimepata nafasi ya kutembelea baadhi ya maeneo na hasa baada ya kuteuliwa nilipata nafasi kwa halmashauri ya Madaba, nilienda kwenye kijiji cha Mtangimbole, niliona na nilihamasisha mwenyewe, lakini hamasa ya wananchi ilikuwa ni kubwa. Lakini nilienda wilaya Namtumbo na kwenyewe niliona hamasa ilikuwa kubwa. Nikaenda kwenye kijiji cha Kajima kule Tunduru, watu walikuwa wengi na mwitikio ulikuwa mkubwa, na haukuwa tu mwitikio, lakini Na ahadi ya wananchi kwamba wako tayari kuhesabiwa. Nimekwenda kwenye kijiji cha Matiri kule Mbinga, wananchi walijitokeza wengi na walikuwa wako tayari kuhesabiwa. Nilienda Mbamba Bay ambako kabla ya hapa ndo nilipokuwa, na bahati nzuri kwa ile wilaya nilikuwa nimetembelea sehemu nyingi na tulikuwa tumefanya uhamasishaji. Kwa hiyo kwa kwetu tulihamasisha na hamasa ni kubwa. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni sisi wenyewe wananchi sasa tujitokeze kwa ajili ya kutimiza ile ahadi, lakini na wajibu wetu. Sababu ujue tusipohesabiwa, kama serikali haiwezi kupanga mipango vizuri, upande wa afya, upande wa elimu, miundo mbinu ya barabara, watumishi, lakini na mipango mingine. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi tuendelee kujitokeza, tutimize takwa letu la kisheria na wajibu wetu kama Watanzania, ili tuweze sasa kupata namba sahihi ya watu.
Ndiyo, katika vifaa ambavyo wanatumia makarani, kwa kiasi kikubwa, asilimia kubwa vinatumia umeme. Na tunajua mazingira ya vijijini, umeme kwa baadhi ya nyumba hakuna. Linakuwaje katika swala la mtandao hususan vijijini?
Hapo unachanganya vitu viwili na swala la umeme, kukosa chaji.
La umeme. Kukosa chaji kwa kifaa kile. Ndiyo.
Lakini kwa taarifa nilizo nazo ni kwamba vile vishikwambi vina uwezo wa kukaa na chaja kwa muda mrefu, ambayo anaweza kufanya kazi yake kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa mpaka sasa hivi hatujapata tatizo kutoka kwa karani yoyote la kuonyesha kwamba kuna shida ya chaja kwenye vile vishikwambi. Lakini kama litatokea, na ukizingatia kwa mkoa wetu sehemu nyingi zina umeme, lakini tulitoa maelekezo kwamba kila siku kabla karani hajaamka kesho yake ahakikishe kishikwambi chake kina moto wa kutosha. Na wananchi wetu, pamoja na kwamba kuna maeneo hayana umeme ule haujafika, lakini jenereta tunazo. Kwa hiyo tatizo la kusema kwamba kishikwambi kitaishiwa chaja mpaka sasa hivi hatujalipokea.
Pamoja na hilo, mkuu, tumeshuhudia katika baadhi ya maeneo taarifa zikifika kwamba watu maeneo yale yenye mikusanyiko ambayo yanatakiwa kuhesabiwa kwa wakati maalum, kwa mfano maeneo ya stendi na maeneo ya viwanja vya ndege kama hivyo, wanakwenda makarani. Sasa nitaka kujua hawa watu mmewatengenezea utaratibu wa kiusalama au iko vipi hii?
Bahati nzuri zoezi kwa upande wa viwanja vya ndege, kwenye stendi za mabasi, kwenye mahoteli na magest, ni zoezi ambalo lilifanyika kwa siku moja, na imani yetu ni kwamba tulikuwa tunalifanya usiku wa jana, yani kuamkia jana tarehe 23, na kote huko tuliweka, na upande wa usalama zoezi ilienda vizuri, na mimi mwenyewe nilipata nafasi ya kwenda kutembelea baadhi ya sehemu ikiwepo hospitali yetu ya mkoa. Wale waliolala hospitali walinihakikishia kabisa kwamba wote walihesabiwa. Kwa hiyo hilo kote huko limeenda, na wote waliokuwa kwenye magesti na mahoteli wote wamehesabiwa bila bugudha yoyote, na niwashukuru sana wale wote waliohesabiwa siku ile, wote walitoa ushirikiano wa hali ya juu. Na sio hao tu, mpaka wale vichaa wote tumehesabu, na watoto kwenye mazingira magumu wote.
Asante.
Najua mtangazaji unashangaa mpaka kichaa. Tumefanya kila hatua kujua ndugu zao ni wapi ambao wametupa taarifa za usahihi.
Tunashukuru mkuu. Mimi nirudi katika swala zima la mila na desturi na imani za kidini. Tunaamini baadhi ya watu ambao katika hili zoezi la sensa wapo wanaoamini katika mila na desturi, lakini pia masuala ya kiimani. Hili unalizungumza vipi kwa wakazi wa Ruvuma? Zoezi bado linaendelea, lakini wao pia wakiwa na misimamo yao kama hiyo.
Nashukuru sana yani mpaka tunafika leo hatujapata changamoto yoyote, ima kutoka kwa viongozi wa dini au kutoka kwa wale wazee wa mila. Lakini unajua kuna wakati tumekuwa na maneno tunawekea watu maneno midomoni, lakini nimepata nafasi ya kuzungumza mimi mwenyewe na viongozi wa mila, nimepata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa dini, na hakuna dini ambayo inasema sensa ina matatizo. Kwa hiyo kwa mkoa wetu kwa sasa hivi hatujapata tatizo hilo. Tumekuwa na mashirikiano makubwa sana na wazee wa mila, lakini na viongozi wa dini. Kuanzia kwenye kamati zetu zote, viongozi wa dini tunazo, wana nafasi yao, kuanzia kamati ya sensa ya mkoa, kwenye kamati ya sensa ya wilaya, kata, mpaka kwenye vijiji na vitongoji. Kwa hiyo kote huko hatuna Shida, na tumepata ushirikiano mkubwa sana kwa viongozi wa dini, na nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wote wa dini kwa jinsi ambavyo wamejitoa kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanikiwa.
Ndiyo mkuu, tunaona kwamba amri ilitoka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba watumishi wote wa umma watakuwa katika mapumziko siku ya sensa ambayo ilianza ilikuwa ni siku ya jana, lakini tunaona binafsi baadhi ya watu waliendelea na shughuli zao. Hili labda unashauri nini kwa wakati ujao, hususani kwa watu waliojiajiri wenyewe ama kampuni binafsi pia, kwa sababu wao waliendelea na shughuli kama kawaida, hadi wengine wakawa wanapigiwa simu wakiwa ofisini kwamba waende kujiandikisha.
Nashukuru sasa hili sasa tulione wote kama Watanzania na kama wazalendo. Nchi hii inaongozwa na mtu mmoja tu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kauli ya mkuu wa nchi ni maelekezo, aina cha taasisi binafsi, cha mtu binafsi wala cha kampuni. Tuwe wazalendo na tujifunze kuheshimu viongozi wetu, kwamba pale viongozi wetu wanapotutaka tufanye jambo fulani kwa ajili ya maendeleo yetu sisi sote, basi tuwe tayari kutekeleza hayo. Na sio busara kama mkuu wa nchi anatoa maelekezo alafu anakuwepo mtu ambaye anakwenda kinyume. Niwaombe wakati mwingine tujifunze kuheshimu maelekezo kutoka kwa viongozi.
Kwa hiki huwezi kusajiliwa, bila kufanya hivi huwezi kusajiliwa. Kauli yako mkuu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nichukue fursa hii pia kuwaambia wananchi wa mkoa wa Ruvuma, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alipokuwa akifunga maonyesho ya Nane Nane kule Mbeya, aliamua kubeba mzigo wa wakulima katika mabega yake, pale ambapo aliamua kushusha au kutoa ruzuku kwenye pembejeo na ile mbolea kushuka sasa kutoka kwa bei iliyokuwepo kufikia shilingi 70,000 mpaka 50,000 kutegemea na aina ya mbolea. Kwa hiyo nitumie fursa hii vile vile kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake huo. Na kwa namna ya pekee sisi watu wa Ruvuma tuliona ile punguzo linatuhusu sisi, kwa sababu kwa miaka 4 mfululizo sisi ndo tumekuwa kapu la chakula la taifa na ndo tumeongoza kwa uzalishaji mpaka sasa hivi. Lakini nawaombe wananchi kwanza wajitokeze kwa wingi kwenda kujisajili. Wajisajili kwa sababu tukumbuke uzalishaji wa mbolea nyingi nao tunaagiza kutoka nje. Wanavyowahi kujisajili ndo ambavyo serikali nayo inawahi kuagiza ile mbolea ambayo tunahitaji labda kutoka nje. Lakini zoezi hili halihitaji pesa, halihitaji malipo, halihitaji kitambulisho. Cha muhimu ni wewe mwananchi kwenda kujiandikisha, na tusiwekeane masharti kwamba mwisho tunaandikisha eka moja mbili. Hapana. Lengo la serikali ni kwamba tunataka kuona wakulima wetu sasa uzalishaji unaongezeka, lakini kwa sababu mwisho wa siku utakapoandika tutaenda kwa kitongoji wako sasa. Wakati huo sasa ukishachukua mbolea ndio tutakwenda kuhakikisha wewe uliandikisha eka 100, mashamba yako yako wapi, hiyo mbolea uliochukua, lakini itategemea na mbolea kiasi gani uliochukua. Kwa hiyo naomba wananchi wajitokeze sana kwenda kuandikisha, kujisajili. Na wale wa mjini kuna watu wanalima hapo kwenye lami, unajua hatulimi, tunalima bustani. Lakini kila mtu ana sehemu yake anakolima, aende akajiandikisha. Kwa mfano unaweza kukuta mtu mmoja labda analima ana eka 50 Nyasa, ana eka 50 ziko Mbinga, ana eka 50 ziko Madaba, ana eka 50 labda ziko Namtumbo au Tunduru. Huyu mtu yeye anachotakiwa kujiandikisha ni mara moja. Kishajiandikisha mara moja, kwa mfano ameandikisha Songea kwamba jamani, mimi nina eneo langu la ukubwa wa eka 200. Anachofanya akishaandikisha hizo, akienda Mbinga kule ambako ana shamba lake kule, labda kwenye kijiji tuseme labda Matiri au Kipapa, akifika pale ana eka ngapi? Labda ana eka zake 50, anaenda kurejista kule kwamba mimi Kanali Thomas nimekuja kurejista, lakini namba anatumia moja tu.
Selous TV.
Tupo pamoja.